Kama nilivyosema awali, namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu na ninashukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii, Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka huu 2020. Na kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuende navyo kwenye kipindi hiki cha mwaka wa burudiko. Haleluya. Kwa sababu huu ni mwaka ambao Mungu amesema na sisi, lakini ameuachilia kwetu. Kuna vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa uvielewe ili uweze kutembea katika burudiko hili. Haleluya. Unapoenda kusoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 12. Halafu hapo ndipo pana chimbuko ya somo letu la leo ambalo Mungu amelikusudia. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nao wenye nguvu wauteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata hivi leo, hata dakika hii ninayoongea, toka kipindi kile cha Yohana Mbatizaji hata muda huu naongea, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Haleluya. Nataka nikwambie tu kitu kimoja, ya kwamba Mungu anaweza akaongea na sisi kwa lugha nyingi za kututia moyo. Anaweza akaongea kwa lugha nyingi za uhakika ya kwamba yeye Mungu anaenda kutenda. Na labda nikwambie kitu kimoja, Mungu ni mwaminifu kwa kila anachokiongea. Chochote Mungu anachosema ni agano, ni ahadi. Lakini pia Biblia inaeleza upatikanaji wa vile vitu ambavyo Roho wa Bwana ama Mungu anaviongea ndani ya maisha yetu. Nisikie kwa makini. Upatikanaji wa vile vitu ambavyo Mungu anasema vinapatikana vipi? Naweza nikakwambia nimekupa matofali 200 kayachukue pale nyumbani, na unaweza umepewa, na yanaweza kakaa mwaka mzima usiende kuyachukua. Kila siku nafika hivi, haya matofali nitayabebaje? Kwa kichwa? Kwa bajaji? Unaondoka na nitayabebaje? Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa 12, matofali yamebaki pale pale. Ndivyo Mungu anavyosema kwamba Mungu anaongea, ameshakupa. Kulibeba lile alilokupa linahitaji ufahamu, linahitaji maarifa. Hakuna jambo lolote ambalo Mungu atakuja kulisema ambalo litabadilisha maandiko. Yaani huu mwaka wa burudiko hauwezi ukabadilisha kanuni za Mungu. Ni mwaka ambao umebeba baraka na ukweli utakuwa wa burudiko, lakini hilo burudiko litakuja kikanuni. Na ndio maana ni muhimu sana kutembea kwenye kanuni za Mungu, ili kila andiko, kila tamko linaloachiliwa liwe ni la kwako na ulibebe na ulichukue liwe lako. Mungu anaposema huu ni mwaka wa burudiko, yes, ni mwaka wa burudiko. Lakini anasema hivi, tokea enzi za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Hata hilo burudiko la mwaka 2020 halijaja bure, litapatikana na kwa nguvu, nao wenye nguvu watateka burudiko. Halipo pale kwamba limemwagwa tu kama kitu kisicho na thamani, kwamba kila mtu akija na kibeba. Hapana, ni wenye nguvu ndio watakaobeba na kuondoka nacho. Na ndio maana kuna semina ya burudiko, ili tupate wenye nguvu wa kuanza na burudiko toka mwezi wa kwanza, kwa sababu endapo hatutaachilia maarifa ya burudiko, wapo watu ambao wataona watu wakiburudika halafu wao wasiburudike, kitu ambacho sio mpango wa Mungu. Anaposema nyakati hizi, lakini si nyakati hizi tu, tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa nini hupatikana kwa nguvu? Utahitaji kuomba, lakini kipindi ambacho unaomba Sikia, huu ni mwaka wa burudiko. Haimaanishi kwamba burudiko likiwa kwetu shetani amefungwa miguu. Tunauteka mwaka wa burudiko wakati shetani ameachiwa mikono na anatutafuta. Na shetani anajua kwamba huu ni mwaka wa burudiko kwetu. Na kitu chochote cha kimungu kina upinzani. Lazima uelewe. Utahitaji kuomba. Unaamka asubuhi, usiku saa 9, unataka kuomba, usingizi nao umeshikilia kope hivi. Yaani shetani ameshika hivi. Unajaribu kufumbua macho, kope inarudishwa. Lakini mwenye nguvu atafumbua macho na ataanza kusema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo ndio nguvu ambayo wenye nguvu wataiteka. Kwa tunaposema mwaka wa burudiko haimaanishi ni mwaka wa kulala. Ni mwaka wa mpenyo ambao tutaona mpenyo, lakini watakaopenya ni wenye nguvu. Sikiliza. Hivi unajua wewe uliyekuja kanisani hapa ni mwenye nguvu. Kuna mwingine anasema anajisikia tu uchovu, afu akautii uchovu afu akalala. Kuna mwingine anasema sijisikii tu, halafu akatii kuto kujisikia sikia tu, halafu hajaja kanisani. Vitu vya kimungu vinahitaji nguvu za rohoni, na wenye nguvu ndio wanateka. Kwa hiyo tukubaliane. Kuna mambo mengi umeyaandika katika fahamu yako ya kwamba Bwana, mwaka huu hili litanipa burudiko, hili litanipa burudiko, hili Bwana litanipa burudiko. Liachilie na hili, liachilie na hili, liachilie na hili. Ukishayaweka vile, pasha upate nguvu za rohoni za kubeba yale ambayo umeyakusudia yatokee kwako. Alafu kisha pasha kupata nguvu za rohoni, ongeza juhudi ya maombi, ongeza juhudi ya kusoma neno, ongeza juhudi ya kufunga, alafu ruhusu viingie, ndio vinakuja. Ukivisubiria vikujia miguuni, hakuna andiko linalosema hivyo. Sio umeshasikia utajiri wa mataifa utatuasilia. Utatufanya nini? Utatuasilia. Wafalme wataleta utajiri vifuani mwetu. Lakini mpaka wanavyoleta hivi, ushapigana sana. Ushashinda ndio wanafika. Ushapangua sana. Kuna kitu nilishajifunza na nataka na ujifunze. Mungu anaweza akanituma mimi nije nikupe wewe hela. Sawa sawa, eh? Lakini kuna nguvu ya ziada ambayo wewe unatakiwa uwe nayo ya kuniwezesha mimi kukufikia wewe na kukupa zile hela. Haleluya. Na nilishafanya kwa majaribio kabisa kwamba kuna hela fulani naitarajia nikaacha nisiiombee. Ile hela huwa haiji kwa wakati na muda mwingine inaweza isije kabisa. Lakini kuna mahali natarajia kupata fedha, ninaanza kuomba katika jina la Yesu. Yule Mungu uliyemkusudia niletee fedha, ninafunika ufahamu wake kwa moto, ninafunika uzima wake kwa moto, ninaruhusu wepesi kuniletea hiyo fedha, ninang'oa vipingamizi vya kuto kuniletea ile fedha, ninang'oa uzito wa kuto kuniletea ile fedha, ninamwamsha sasa katika ulimwengu wa roho, ninatia nguvu miguu yake na utayari, aanze kutembea kwa jina la Yesu, aanze kuja, aanze kuja kwa jina la Yesu. Ninamvuta, ninamvuta, aanze kuja. Anajishangaa tu ghafla, anasema kuna hela hii Bwana ilitakiwa imfikie nani? Hebu kimbiza pesa. Anaanza wewe umesha mrushie, mhakikishie amepokea. Yeye anaona kama kuna kitu kinamkimbiza, anadhani haelewi ni nini kinamkimbiza. Kumbe anayetakiwa apokee ana nguvu za rohoni, anavivuta kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na upinzani kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na ufalme wa Mungu huteka kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Usipoomba hivyo unaweza ukajikuta anayetakiwa kukutumia wewe hela ulipe ada kesho anakosea password ama anakosea namba ya wakala, inaenda kwa mtu mwingine. Hapo anakuambia hiyo itarudi baada ya masaa 72. Baada ya masaa 72 unajua ni siku ngapi? Alafu yamkini alikupa ama masaa 72 inarudi kwake. Wakati anakupa alikuwa na hela nyingine za kula. Imerudi masaa 72, hela yake ya kula imeisha, alafu ndio inarudi. Ye mwenyewe tu kwa kuwa imerudi anaona kama muujiza. Na anapiga magoti, Baba asante, imerudi. Imerudi kwa wakati uliofaa.
Na ilikuwa ya msaada. Ukiuliza hasa vipi? Siku tatu zimefika, sema anakuambia tu haijarudi baba. Kwa sababu gani? Mambo ya rohoni hutekwa kwa nguvu, wapendwa. Tunahitaji kuwa na nguvu za rohoni. Ndio maana hii semina itaenda kukunoa, kukutengeneza ili mwaka huu unaanza kuwa burudiko kuanzia mwezi wa kwanza. Hatutasubiria mwezi wa kwanza. Kwa sababu ninavyohubiri hivi kuna nguvu za Roho Mtakatifu zinakuja zinakaa ndani yako. Hata jikuta leo usiku umeamka kuomba, hutaamini. Kuna watu watashuhudia hapa. Anajikuta leo usiku ameamka anaanza kuchochea kwa jina la Yesu Kristo, mwaka wangu wa burudiko hautakuwa wa kawaida. Enyi nguvu za giza, roho za kuzimu, mapepo, roho za kichawi, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Hamtakamata maisha yangu kwa jina la Yesu. Nakuwa huru, najitangazia uhuru. Ni mwaka wa burudiko. Ni mwaka. Hapo najishangaa asubuhi umeamka mwepesi. Unashangaa saa 3 tu unakutana na muujiza wako. Saa 4 unakutana na taarifa njema. Saa 6 unakutana na burudiko ambalo unasema hili si akili yangu, huu ni Bwana. Unajikuta siku tu yako imejaa ishara na ajabu nyingi kutoka kwa Bwana. Ni nguvu. Ni nguvu. Ninachokiongea sio kitu cha kutoka mbali, ni maisha yako binafsi. Unaweza ukanielewa ni lini ulitamani kuomba, lakini moyo uradhi, mwili ni dhaifu. Wangapi ambao wana Biblia lakini hawazifungui Biblia? Sio kwamba hawajui umuhimu wa kufungua Biblia. Sio kwamba hawapendi kusoma neno. Roho iradhi, mwili dhaifu. Kwa sababu ukitaka kupiga roho, piga mwili. Ukitaka kupiga roho, piga mwili. Unataka kuamka, mwili unagoma. Kwani ninachoongea ni kigeni hapa? Hakuna siku umetamani kuomba ukasema na mimi nitakuwa naomba kama vile wanavyoomba mtu fulani, na mimi nitanyanyuka nitaomba. Unanyanyuka unategesha kabisa na kaalamu kako kanalia twa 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 twa, unakapiga tu pum. Dakika mbili tena kanalia twa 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 twa, kwa hasira unakavua na betri kabisa, unatenganisha betri kule kisimu kule. Ni kama vile hicho kisimu kilijiweka chenyewe, kumbe ulitegesha mwenyewe kikuamsha. Lakini wakati kinakuamsha, roho iradhi, mwili ni dhaifu. Bwana akatupa ushindi kwa jina la Yesu. Tunakataa uzito kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunatamka ushindi katika jina la Yesu. Tunajua ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Sisi mwaka huu mahali hapa ndio tutakuwa wenye nguvu katikati ya watu wenye nguvu. Nakwambia sisi ni wenye nguvu mahali hapa. Tutakuwa ishara na ajabu. Watu watakapotuona sisi watamuona Yesu mwenyewe ndani ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Nguvu inaenda kuzaliwa ndani yetu. Hali ya uzito, hali ya uchovu inaenda kuondoka. Wangapi mahali hapa wanajisikia usingizi? Kweli mchungaji, yani hapo anajisikia kuna usingizi kanapita. Nyosha. Angalia kanisa zima. Hii ni kanisa letu, watu wa ukweli sana. Ni wa kweli sana. Angalia karibia robo ya kanisa kuna kausingizi kanafanya nini? Lakini ukiangalia roho inapenda kaje? Si moyo wako unatamani usikilize, lakini mwili. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya ziada iliyobeba ufahamu kuutuliza mwili usikilize neno. Ndio maana Biblia inasema akawafungulia ufahamu apate kuelewa maandiko. Kuna vitu tunahitaji msaada kutoka kwa Bwana. Tunahitaji nguvu ya ziada. Unajua kwa nini? Biblia inasema hivi, ukisoma katika kitabu cha Rumi sura ya 37 inasemaje? Warumi sura ya 8 mstari wa 37 unasemaje? Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Kwa lugha nyingine ni kwamba mashindano yetu, vita yetu dhidi ya shetani haitaisha leo mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Lakini Biblia inatutambulisha kwamba sisi ni washindi. Na ushindi wetu yategemeana na vile ambavyo tunasimama na Mungu sawa sawa.
Kwa Biblia inasema na zaidi ya yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Yesu Kristo alikufa msalabani ili kutukabidhi ushindi wetu. Lakini hakusema vita haitakuwepo. Ametukabidhi ushindi. Sio kama kuna mtu anielewa mahali hapa. Tumekabidhiwa ushindi katikati ya mashindano. Kwa mashindano yapo. Kwenye maisha yako mashindano yapo. Imradi ni mwanadamu, mashindano yapo. Leo utakapoamka, hata leo utaondoka hapa, mashindano yapo. Utaondoka hapa, vikwazo vitakuja, lakini Bwana ametupa kushinda katika kushinda yote. Tutakuwa ni washindi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo alishakufa, tunashinda ndani ya Kristo. Kwa hiyo litakuja, halafu linapokuja linagonga mwamba, linarudi. Wewe wala huna maafa, burudiko linaendelea kuwepo. Kwa sababu gani? Umebeba ushindi. Ni ushindi unaokupa burudiko katikati ya vita unayoipitia. Unaweza kuwa unapitia vita alafu wala haikuumizi kama unapitia vita. Ni kama vile mtoto mdogo anayepigana na wewe, anapiga tu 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 unamwangalia. Kwa sababu gani? Ngumi yake haina uwezo kupiga. Amefanyika ni mtoto mdogo. Ndivyo shetani anapofanyika, anafanyika kuwa mdogo sana kwa Kristo Yesu. Na Yesu ametupa ushindi katikati ya kila jaribu tutakalopitia. Na ndio maana burudiko halitamaanisha kwamba litakuja kisa shetani atakuwa amelala. Tutaburudika shetani akiwa anatuangalia hivi. Kwa sababu gani? Ushindi upo kwetu. Haimaanishi hamna vita. Na ndio maana Biblia inatambulisha, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo inamaanisha yapo mashindano. Haimaanishi hakuna mashindano, yapo mashindano. Lakini kushindana kwetu sisi ambako shetani analeta mashindano, ushindi wetu tayari upo. Utaanzisha biashara, wapo watakao kuja kukuchukia. Haimaanishi hawata, yani haimaanishi kwamba tutaanzisha biashara watakupenda, wata kila kitu, yani kutakuwa shwari. Tunashinda katikati ya vita. Kuna burudiko katikati ya vita. Kwani mimi hapa si nimefungua hapa kanisa, wapo wanaoendelea kunichukia kwa kufungua kanisa, lakini mimi katikati ya huduma yangu mambo yanaendelea, watoto wangu wako hivi, burudiko linaendelea. Kwa hiyo maisha yanaenda tu. Ninavyoongea hivi, sikia, upo ushindi tayari umeachiliwa ndani ya maisha yako. Huhitaji kuogopa juu ya kile ambacho kiko mbele yako. Amini, unakiface, unakiendea, tayari uko umeshika ushindi. Na ushindi wa kwanza ni pale ambapo utajijua kwamba wewe ni mshindi. Mtu anaweza asinielewe. Ushindi wa kwanza ni wewe ukijijua kwamba wewe ni nani. Ndio ushindi wa kwanza. Unatembea ukiwa unajiamini kwamba mimi ni mshindi. Kwa sababu cha kwanza umeshajua kwamba wewe ni mshindi. Ushindi wa kwanza ni kujijua kwamba wewe ni mshindi. Ukishajijua wewe ni mshindi, tazama yako itakuwa ni ya ushindi, ongea yako itakuwa ni ya ushindi, uwanja utakao kuwa unatembea ni uwanja wa ushindi. Utaanza kutawala na kumiliki vitu ambavyo ulikuwa huvielewi kama ungeweza kuvitawala, kwa sababu tayari ndani yako ushindi umezaliwa. Kuna mtu anaelewa maneno? Nataka mtu mmoja aamue leo kwa yeye ni mshindi. Natamani mtu mmoja anyanyue nguvu ndani yake. Nguvu inyanyuke tu ndani yake. Huu sio mwaka wa kawaida. Ni mwaka ambao nguvu ikinyanyuka ndani, wewe ni zaidi ya mshindi. Haijalishi unapitia wapi, ushindi upo mbele yako. Ushindi utakujaje? Nguvu itakapoongezeka. Nguvu itaongezekaje? Kama Bwana aishivyo siku ya leo, naenda kuomba na wewe hapa. Halafu utaona mfumo wako wa maombi umekaaje. Mfumo wako wa maombi unaenda kubadilishwa kuanzia leo. Mfumo wako wa maombi unaenda kubadilishwa. Hali yako ya kusoma neno inaenda kubadilishwa kuanzia leo. Wale ambao walikuwa hawawezi wakaamka wakaomba, hiyo hali inaenda kutokea kuanzia leo. Kwa sababu gani? Kama Mungu anaenda kuachilia ushindi ndani yako, inamaanisha kwamba ni lazima aongeze nguvu ndani. Misuli midogo ile, msuli mkubwa unanyanyua vitu vikubwa. Haleluya. Zamani nilikuwa nawaambia hata ndugu zangu, walikuwa nauliza, wewe mbona zamani ulikuwa mrefu sana afu ghafla umekuwa mfupi?
Yaani usinione hivi. Mimi nilikuwa mtoto. Yaani nilikuwa naenda, yaani huu urefu nikiwa kama darasa la 7 hivi ndio nilikuwa na urefu. Darasa la 7 ndio nilikuwa na urefu. Unacheka? Sasa tolu hapa ndio tolu. Sikiliza. Mimi si ndio naye kuambia historia. Yaani nilifelia wapi? Nataka nikwambie nilipokwama wapi. Kuna mahali nilifeli, ndio nataka nikwambie. Kwa hiyo nikawa nakuja tu tall tall tall. Nilipofika form 2 ndio nilikuwa urefu, sikuongezeka. Kuna mahali nilifeli. Na nilifeli wapi? Ile kashikashi ya kuonewa nini form 2 ile, wewe leta sukari, wewe leta sijui nini. Hey, nikaona mimi siwezi onewa. Kwa nikatunisha misuli. Alafu nilikuwa niko katolo kembamba, nikatunisha hivi misuli. Watu wakauliza, ako kajamani kanani yako? Wanatafuta mzinga wangu umekaa pale, lile tranka langu la sukari limekaa pale. Wanasema mwenye tranka hili ni nani? Aje alete sukari. Vivi jamaa vya form 2 vya form 3, mimi ndio niko form 1. Fungua swini na nikamwambia mimi sifungue. Alafu bado hawajui jui form 1 ni nani. Ninaona wanapita wanaingia, nilikuwa kajanja janja. Nikiona wanapita wanaingia naenda kukaa kule na wachungulia. Hawa wamepita, wameingia, wametoka. Aka nikanani wananitafuta. Baadaye wakaanza kashikaji fulani hivi ndio kenye huu mzinga. Siku hiyo bwana wakaniotea. Ghafla tu hawa hapa. Nimebaki nimezubaa pale. Sasa bwana nikajitutumua. Niko nimesimama kama moja hivi. Akaleta au nikaotea moja nikamtandika ngumi chini. Akaotea mwingine nikamtandika ngumi chini. Hapo watu wakaanza kulishangilia. Hey, Myamba, Myamba. Nika jamani, kumbe kuna starehe za ushindi. Starehe hizi jamani niziachie hivi hivi. Kwa wale jamaa akaondoka, alivyoondoka, alafu nikamwambia kawaambieni na wenzenu wa form 3, form 4 anayejiamini aje. Kajamaa niko kama moja hivi. Alafu anambia anayejiamini afanye nini? Aje. Sikiliza. Ushindi unaanzia pale unapojijua kwamba wewe ni mshindi. Niambia aje. Anayejiamini asogee. Na kuanzia leo nitakuwepo hapa, anayejiamini asogee. Stories zikaanza kule kule. Kale kajamaa kanapiga kale tu. Kumbe mimi sijawahi piga. Sijawahi mwambia mtu. Wanaanza tu kanapiga kale tu kale. Kwani kamejiamini? Kale kanapiga. Kuna jamaa mmoja alikuwa amejazia yuko hivi. Alikuwa amejazia yuko hivi akasema hata mimi nikienda, akasema yule hakuogopi. Jamaa akaona nisije nikaumbuka bure, hakuja. Sasa baadaye nikaanza kujiuliza, hivi mimi hapa zile vitu vile nilivyotea vile. Sasa inabidi niwe halisi. Kwa sababu niliotea inabidi niwe. Kwa hapo ile saa ngapi ile nikatengeneza mavyuma, kuna kasehemu fulani hivi. Kahao majamaa wananyanyua vyuma. Hapo hapo ndani ya shule. Ikabidi na mimi niende nikajiunge pale. Sasa kujiunga pale si lazima nionyeshe kwamba vile vyuma na vimudu. Usije ukaharibu sifa. Unabidi uonyeshe kwamba hukuotea. Kwa sasa ili wasijue, nikawa natafuta muda wangu mwenyewe niende nikavizoee. Kwa usiku naenda na vinyanyua ta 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 ta. Hiki naona nakizoea, kesho tena ta ta ta. Kwa misuli ikafanya nini? Ikatanuka, ikapata nguvu. Alafu sasa nilivyoona vyote na vimudu, nikawa naenda kuwachungulia, naona mahali nilipopiga 10 na wao wanapiga 10 kwa kung'ang'ana. Nikaendelea kupiga, baadaye misuli ikakolea. Niko kajanki hivi, niko hivi, nimeanza kupanuka panuka sasa hapo. Sasa ndio nikafika sana mimi najiunga gym. Alafu nikafika pale, nikachukua ile nani ta. Kwanza nikanyanyua sha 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 sha. Nikashusha, alafu nikaondoka sasa, narudi baadaye. Watu ha. Kwa nikaanza kujitutumua sasa, kunyanyua na mavyuma ambayo hata pale hayapo. Nikamwambia haya mimi hanitoshi. Nikachonga chuma jingine ambalo mtu alitingishi. Kumbe ninavyozidi kunyanyua vile ninajidumaza. Ndio hapo nilipo nasema, hapo ndio nilipochemkia. Kwa hiyo ukiniangalia kuna picha fulani fulani ukiziangalia unakuta nilikuwa natembea niko hivi, kifua kimetanuka kiko hapa. Huo msuli nikivua nikifanya hivi ni hatari.
Sasa hapo ndio nikaanza kuogopa kiukweli ukweli. Na nakumbuka nilipewa kwenye idara moja ambayo hiyo idara inabidi apatikane mbabe, ndio nikapewa pale sasa. Kwa sasa idara ilikuwa ni ya michezo, kuingia hapo kuangalia sinema, kufanya nini, michezo ile, kiongozi wa michezo yule, watu wanaitaka vurugu, hawatoi hela pale kuingilia. Kwa hiyo inabidi anakaa mbabe ambaye ukifika tu kimwangalia tu hivi watu wanatoa hela. La sivyo hawatoi hela. Kwa nikaweka pale, kwa nikawa nimevaa kisingilindi changu hivi, nafika pale nasimama nakaa hivi tu kama robot fulani. Watu wanatoa hela wanaingia, wanatoa hela wanaingia, wanatoa hela wanaingia. Anasema ukimgusa yule ni hatari sana. Ukimgusa yule ni hatari sana. Lakini kisa kilianza kwenye kukimbia kuonewa. Nilipoendelea kufanya mazoezi, jinsi unavyozidi kufanya mazoezi, nguvu zinazidi kuongezeka. Kwa nilivyokuwa nazidi kunyanyua vyuma kila siku, nguvu zikawa zinafanya nini? Zinaongezeka. Baadaye vile vyuma vikawa kwangu kama karatasi. Kwa sababu nilikuwa navinyanyua sana, navinyanyua sana. Na nakumbuka miaka ya nyuma hapo mpaka nikaendaga kupimwa masuala ya moyo, akasema moyo wako unaonekana umepanuka. Hapo akaenda kupima vivi, akasema moyo umepanuka lakini hauna madhara, haionekani kama kuna madhara yote. Daktari cha kwanza akaniuliza, ulishawahi nyanyua vyuma vizito sana? Nikamwambia huko nilishacheza kwela za basi. We huna ugonjwa, ni kwa sababu ya mavyuma uliyoyanyanyua makubwa sana. Sikia nikwambie kitu kimoja. Jinsi nilivyokuwa nanyanyua vyuma nilianza kuwa tishio. Na wale majanki wakifika, oh, naomba wewe kakangu, naomba nilikuwa na wadogo nka. Wote wanamtafuta mwenye misuli ili asiumie. Kwa hiyo nikikaa hivi madogo wananiletea chai nini, kaka kaka kaka. Wakichokozwa kula akamwambia we kakangu mimi hapa, basi yaishe. Kwa sababu ya ile nini? Misuli. Nilikuwa na uwezo pale hasa nikiona ni watu wako hivi nini, nanyanyua chuma moja nalinyanyua nalipiga pa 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 mkono mmoja. Jamaa nalo nyanyulia mikono miwili anafanya hivi, mimi nalidaka mkono mmoja naliweka hapa, nalinyanyua, nanyanyua, nanyanyua, nalitupia kule naondoka zangu. Basi tu kuonyesha kwamba ndio mimi. Nguvu zikazidi kufanya nini? Kuongezeka. Na nilivyozidi kuongeza nguvu nikazidi kuogopeka. Nikazidi kuogopeka. Kuna shule moja sitaki kuitaja hapa, ilikuwa inaongoza kwa vurugu Kilimanjaro nzima. Walikuwa wakija kucheza mechi na ninyi mkiwafunga tu mnachapwa fimbo mliofunga hapo, hata kama mmechezea kwenu. Wale pale ndio kwa mara ya kwanza niliwakomeshaga mimi vurugu zao zote. Hapo nilienda niliwatandika na nilikuwa mshari, nilikuwa mshari kweli kweli, natamani hata kununua ugomvi wa mtu. Ugomvi mwingine nilikuwa nanunua bure. Nakamwambia wewe niachie mimi huyo tu. Niachie mimi huyo tu. Unaenda unapiga watu wakiwa watatu wanne, unawachangia raha yako upige watu wanne kwa wakati mmoja. Stories zikasikike kwamba aliwapiga wanne, walimchangia akawatandika. Hapo ndio nilikuwa naona yes, hapo ndio penyewe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unapozidi kufanya mazoezi ya rohoni, misuli ya rohoni inatanuka. Halafu misuli ya rohoni ikishatanuka, unaanza kujijua kwamba wewe ni mshindi. Halafu unaanza kuathiri hata mazingira katika ulimwengu wa roho. Halafu unaanza kuviteka vitu ambavyo mara ya kwanza vilikuwa ni ngumu sana kuviteka kwako. Mtu mmoja anayeamua kusema hivi, nataka kuanza kufanya mazoezi ya rohoni, unaamua kuwa mwana maombi, unaamua kuomba, unaamua kujiruhusu wewe uwe ni mtu wa kuomba. Hali fulani ikiwa ngumu, ruhusu itokee. Kwa maana gani? Ninajisikia uvivu kwenda kanisani, amua kwenda. Sawa sawa. Ninajisikia uvivu kuomba, amua kwanza kuomba. Ninajisikia uvivu kufanya kitu fulani, amua kuanza hicho kitu unachojisikia uvivu. Na kuhakikishia baadaye misuli ya rohoni ikishaongezeka, kuna hali ya kushindwa kuomba vinakuwa ni historia. Kwa sababu gani? Misuli ya rohoni ni sawa na mfano niliouonyesha mahali hapa.
Kwamba jinsi unavyozidi kunyanyua vitu ndio msuli unavyozidi kuwa na nguvu, na ndio unachokinyanyua kinazidi kuwa chepesi. Usipokuwa na misuli ya kunyanyua vitu rohoni, akija mtu akikusema dakika moja ameharibu wokovu wako. Unakaa najisi masaa yote. Mtu amekukwaza. Kuna mwingine anasema na hamadi kanisa, mtu mmoja amenikwaza pale, naondoka. Kwa sababu gani? Misuli isipokuwa mizito, mtu mmoja akija kukuvuruga unaacha wokovu na kusambaratika. Usipokuwa na misuli ya ndani, vitu vidogo vikija vikikuchemsha tu vinakutoa kwenye track moja kwa moja. Ndio wale unakuta leo ameokoka, kesho anapigana na mtu. Kwa sababu gani? Kuna vitu vimemtingisha, ameshindwa kustahimili kwa sababu nguvu za rohoni hakuwa nazo za kutosha. Na nikupe siri moja ya muhimu sana. Sikia nikwambie, shetani yeye kazi yake ni kukuona unalia, ndio furaha yake. Kwa hiyo akienda kwa mume wako akimchachafya, anakutuma aje kuchachafya. Ukichachafika ukaanza kulia, ataendelea kumtumia mume wako kuchachafya kila siku. Anaifanya kama ile iwe ni silaha. Lakini akimtumia mume wako akuchachafya afu kasema hiyo ni kitu ndogo sana, kwamba misuli ya rohoni yako imekaa sawa, huwezi kwazika. Mwambie mume wangu umefanya hivi, nimekusamehe, najua ulijua ulitendalo. Shetani anafanya kazi ndani yako. Nakwambia hiyo tabia mume wako ataiacha siku hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Shetani hataweza kumtumia, kwa sababu kila anachokutumia ili kije kukutese, ili kije kukutoa kwenye mpango wa Mungu, kimekosa nguvu ndani yako.
Amen.
Ni sawa na mtu ambaye ana shida ya hasira. Ukishakuwa na hasira za namna hiyo, shetani atamnyanyua kila siku mtu akuja kukuvuruga. Ukitaka kuomba, anamnyanyua mtu anakuja kukuvuruga, unapata hasira, huwezi omba tena. Ukitaka kufanya, anakuletea mtu fulani, anakuchachafya, unapata hasira, huwezi fanya kile kitu. Lakini siku utakapoishinda hasira, shetani hatatuma tena watu. Kwa kuna mahali tumeruhusu shetani apatumie kwa sababu tumeonyesha udhaifu wetu na tumekosa nguvu mahali hapo. Kwa mtu amenielewa leo?
Amen.
Yaani mimi hapa mtu aje, wewe uniseme vibaya sasa. Amenisema vibaya leo. Mimi naomba tu mtafuteni mtu mwingine wa kuhubiri, mimi sitaweza kuhubiri. Kila mtu kanisema tuna vibaya pale. Huyo mtu si atakuwa anakuja kila Jumanne, kila Ijumaa na kila Jumapili. Yaani zile siku za ibada asubuhi huyo hapo. Kwa sababu kama kupitia yeye siji kwenye ibada, atatumika huyo. Lakini nikitaka kumuondoa yule mtu, shetani asimtumie tena. Kama alikuja kunichachafya nisije kwenye ibada, mimi naenda kwenye ibada. Umempiga yeye pamoja na aliyemtuma. Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amen.
Kwa kama unataka kuwa na nguvu za rohoni, mazoezi yafaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakujaga mahali hapa na waangalia, hawaombi. Wenzao wanaomba, wanawasikiliza, wanaongeza hapa. Ndio hicho shida zao. Tuombe baba katika, wanamsikiliza tu, amekaa hivyo wanasikiliza, wewe wanaomba saizi. Wanaombea saizi kanisa. Yaani yeye ndani kumekuwa kuzito, hawezi hata kujitingisha. Hapo ameridhika. Badala na yeye kusema kwa jina la Yesu Kristo, hata kama ni pazito, komaa katika jina la Yesu. Wewe uzito. Ikiwezekana hata kama Rachel amesema ombeeni kanisa, wewe ndani kuna uzito. Sema napambana na wewe uzito kwanza, uniachie. Toka kwa jina la Yesu wewe uzito. Toka, uniachie. Yaani uwe busy, uwe serious, tuone mtu anapambana na kitu. Huko ndiko kutafuta nguvu za rohoni.
Amen.
Ninachokihubiri tunakianza nacho mwaka huu.
Amen.
Nataka mtu mmoja atakayekuwa anakuja kanisani kuomba, sio kusikiliza wanaoomba. Aje kuomba ili nguvu za rohoni. Nataka mtu anayekuja mahali hapa asiwe mtu wa kusikiliza wanaoabudu. Nataka mtu mmoja aje kuabudu. Hii ya kusemaga mtu sijasikia kama mmesema amina, sijasikia amina, hiyo ya kupambiwa hiyo itaisha tu. Nataka mtu mmoja wa ibada atajikuta tu yeye mwenyewe anasema haleluya. Ora baba saka. Kuna vitu vinatokea ndani kwa sababu gani? Kuna mazoezi yanaendelea.
Nataka kanisa litakalonyanyuka namna hiyo likawa na nguvu, ambalo kanisa likiangaliwa hivi linaogopwa kama ile kanisa la Matendo ya Mitume. Linaogopa, hata ukiangalia hivi wanaogopa hata kumshika mtu, kwa sababu anajua tukimgusa pepo, anajua nikimgusa huyu kanisa litasimama, litaomba. Kanisa litaomba. Nguvu za roho. Wangapi wanahitaji gari hapa? Naona hadi usingizi umetoka, mtu amejikunguta usingizi. Sikia. Unahitaji nguvu za kiwango cha gari ili kupata gari. Wangapi wanahitaji nyumba? Yes, unahitaji nguvu za kiwango cha nini? Cha nyumba. Wangapi wameshaenda kwenye wavuvi kuona wanaovua? Juzi nimeenda, nimefurahi sana. Nilikuwa naenda kweli, nimekuta wale wavuvi fulani wanakaa huku, kama ameenda pale baharini hapo. Wanachukua ndoano alafu wanafanya nini? Wanavuta. Alafu amekaa hivi, kitingisha anaanza kuvuta hivi. Ninaamini kabisa ndoano anayoitupa kuna aina ya samaki anayemtarajia. Hivyo nadhani nyangumi likinjaka kile kinani. Alafu akakashikilia hivi akanganiza, si ndio yeye ataingia ndani? Kuna aina fulani ya samaki anayowatarajia. Au akuta analivuta hivi, linyangumi hili hapa, atabaki analivuta. Anaachia ndoano, anafanya nini? Yaani lazima kuna matarajio ya mvuvi. Anajua kabisa hapa anapovuta kuna aina fulani na ukubwa fulani wa samaki. Kwa hata ndoano yenyewe na ile chambo yake ni kwa kadri anachotaka kukivua. Na sisi tunahitaji nguvu. Lazima tuwe na ndoano inayofanana na tunachotaka kukipata. Ndoano yangu mimi inaweza siwe sawa na wewe. Ndoano ya kwako inaweza siwe sawa na ya jirani. Yategemeana una nini na unataka kwenda wapi. Ulishakuwaga na mgonjwa mahututi hospitali? Mtu wako wa karibu. Ulikuwa unalala? Maombi yake tena hata ulikuwa ufanye maombi ya maana, kwa sababu ilikuwa ni maombi ya kupaniki. Mungu uko wapi? Ponya baba, baba ponya. Baba, ni panic tu hiyo, hamna uwepo hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna shida imekukamata, unatamani uibebe lakini nguvu huna. Kuna shida lazima ziwe zinabebwa kwa nguvu fulani. Hiyo nguvu lazima itengenezwe. Tunapoenda kuanza mwaka wa burudiko, nataka mtu aamue kuanza kuishi maisha fulani hivi yatakaoleta burudiko. Kuna maisha fulani nataka mtu ayatamani yatakaoleta burudiko. Sasa wewe kama umeamua kuwa kitenesi, ukiamua kuwa kitenesi, ili burudiko utakuwa unaliona kwa majirani. Oh, majirani wanaburudika. So umeamua kuwa, unajua kitenesi kinafanya nini? Juu chini, juu juu. Leo moto kesho, leo moto kesho, mwezi wa tatu. Leo moto kesho, mwezi moto kesho, wa sita moto baridi, moto baridi wa tisa, moto baridi wa 10, wa 11, 12. Walioburudika wanachekelea, Roho Bwana anatupa kingine pale. Wewe unabaki kusema, oh haleluya, mwaka huu ndio nitasimamaga. Kuna mtu ambaye maisha yake atakuwa yako level katika ulimwengu wa roho, asikubali kushuka. Nataka mtu ambaye atasimama, atakuwa juu, asikubali kushuka hata dakika moja. Sio leo wa moto kesho baridi, leo wa moto kesho. Amua kuwa wa moto kwa jina la Yesu. Sema nitakuwa wa moto kwa jina la Yesu.
Nitakuwa moto kwa jina la Yesu.
Sitakuwa baridi kwa jina la Yesu.
Sitakuwa baridi kwa jina la Yesu.
Nguvu na ziumbike ndani yangu kwa jina la Yesu.
Ziumbike ndani yangu kwa jina la Yesu.
Nitakuwa na nguvu kwa jina la Yesu.
Nitakuwa na nguvu kwa jina la Yesu.
Jiangalie unaomba dakika ngapi. Halafu tamani kwenda dakika 10 za mbele. Kesho kutwa dakika 15 mbele. Hautakuwa kawaida. Burudiko halikufiki miguuni. Kuna mazingira, kuna maisha, kuna mazingira ambayo tunatakiwa tuyatengeneze kuleta burudiko. Sikiliza. Usitarajie Burudiko la 2020 wakati kuna maisha unayoyaishi ni 2019. Ukitaka kuhama kuja kwenye burudiko, amua kuachia vyote vibaya vya 2019. Njoo mwaka 2020 ukiwa na mtazamo mpya, ukiwa na mawazo mapya, ukiwa na makusudi mapya, utakutana na mpango wa Mungu. Mwaka 2020 ugeuze maisha yetu, ugeuze mtazamo wetu, ugeuze fikra zetu, tuanze kuwaza tofauti na tulivyokuwa tunawaza mwanzo. Tuanze kufikiria tofauti na tulivyokuwa tunafikiria mwanzo. Nataka hadi mazungumzo yetu yabadilike, mawazo yetu yabadilike, tuanze kutembea kwenye viwango vingine, tumuone Kristo kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa sababu gani? Kuna maisha ni lazima usiyazoee, amua kubadilika. Mimi maisha yangu, mfahamu wangu, mtazamo wangu vimebadilishwa moja kwa moja. Kwa kuanzia leo amua kubadilika. Kuanzia leo nguvu zizaliwe ndani. Haleluya. Na wiki hii ni wiki ya kupasha, kupata nguvu mpya. Wiki hii hata kama ni mnyonge, jitahidi uhudhurie kwenye ibada wiki hii. Utapata nguvu za tofauti na hatimaye utakuwa mshindi na zaidi ya washindi. Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen.